Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, karibu kujiunga nasi moja kwa moja kwenye kipindi chako kizuri cha Today Now ambacho kinakuwa kunapeperushwa kwenye TV yako Mwana Wekaya, ambayo sasa hivi ni TV inafanya vizuri, lakini pia tumeweza kukuletea makala mapya kabisa ambayo yatakuwa yanapeperushwa kwenye TV yetu ya hapa nyumbani Mwana Wekaya, makala ambayo yanazungumzia kuhusu maisha ya wasanii waimbaji, wasanii wa uigizaji, lakini pia na wasanii wachongaji, kujua wanafanya nini, walitokea wapi, ni kabila gani, wana kazi gani na wameshapata nini kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo haya ni makala mapya ambayo yatakwenda kukuzungumzia mambo mengi na kujua maisha ya wasanii wanachokifanya, kuanza maisha yake ya kazi na maisha yake ya kawaida. Basi mimi nakuomba tu uendelee kufuatilia TV yetu Mwana Wekaya, lakini pia na kujua historia zote ambazo tutakuwa tunazileta kwenye TV yako. Usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kucomment, lakini pia usikose kushare kwa watu wengine, lakini kikubwa zaidi usikose kugusa kibutton cha kengele, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopeperusha historia mpya. Haya ni makala mpya bwana, nakuomba tu ukae kando na TV yako ili uweze kujua nini kitakachoendelea. Karibu.
Bana, katika harakati katika siku ya leo nataka tu kuzungumzia mwanadada ambaye alivuma sana na kuitwa Mama Mafyuzi Kivu Kusini, na mzungumzia Esther Mamy ambaye kila mtu anamfahamu kwa kutokana na jinsi ambavyo anafuatiliwa sana kwenye mtandao wa YouTube, na pia wengi walitamani sana kumfikia na kujitahidi zaidi ili kufanya nao ushindani, lakini kunakuwa na changamoto nyingi sana katika maisha yake ya kimziki, huku tukiwa tunafahamu pia na kile ambacho alikumbana kupokonywa mtandao wake wa YouTube kwa wale ambao walikuwa wakiitwa kwamba ndio management yake. Na isitoshe pia aliwahi pia kutapeliwa hata pia mtandao wake wa page ya Facebook yake ambayo wakati huo haikujulikana imekuwa kwaje. Hizo ni changamoto baadhi ambazo huenda unafahamu zaidi, lakini ndani ndani zaidi ni kwamba tukio kubwa zaidi ambalo lilikuwa la kufa mtu lilitokana na jinsi ambavyo alikuwa akirekodi akishuti wimbo wake wa Moto Moto ambao ulimpelekea pia kutokewa na RADI kali katika studio ambayo ilikuwa ikitengenezewa huo wimbo wake wa Moto Moto, video ambazo zilikuwa zikiwepo mle, ikapelekea pia harakati za kurudilia mara ya pili, huku hela zikiwa zimeumwishia, wakashinda na njaa sehemu ambako walikuwa wakirekodi sehemu hizo. Bana, inasemekana kwamba video ya kwanza ambao walishuti ilikuwa nzuri zaidi na ilikuwa na quality hali ya juu. Baada ya kuona kwamba ilikuwa hivyo, mtu ambaye alikuwa ameshirikishwa kama vile mwanaume ambaye ange act mle na kumwambia kwamba usiwe kuposti hata kipande chochote kile, kwa sababu unaona kwamba kwa uzuri na ukubwa wa hii video itapelekea kwamba hata wengine watakuletea wivu nini na kusababisha mambo mengine mengi sana ambayo inaweza ikasababisha mziki pia kubuma. Na ni kweli kama vile aliwahi kuotea, na baada ya hapo mzigo uliingia studioni wakaweka pale ambapo producer ambaye alikuwa akishughulikia video hizo ilipofikia kwamba afanye harakati za kusafisha na kuangalia ipi akamilishe kazi yake, kulitokea bonge la RADI ambayo liliharibu mashini, likaharibu kila kitu ndani ya studio kwa kuunguza, ili kazi yote ile ya Esther Mamy isifanyike. Bana, ilikuwa jambo ambalo lilikuwa linatisha zaidi, na huenda hili lingeonekana, hatujui ni nini ambalo lingetokea kwa mwanadada ambaye anaitwa Esther Mamy. Hivyo ilibidi pia warudilie mara ya pili kwamba ukushuti, jambo ambalo lilileta pia tafaruki kidogo kwamba huenda management ambayo ilikuwa ikisimamia kazi ya project ya video huenda walikula hela, lakini kutokana na jinsi ukubwa na mengine mengi, kulikuwa na sehemu mbalimbali ambazo nataka kuonyesha hapa kwamba walikuwa wamezionyesha. Tungeona pia kama wako juu ya maji, Esther Mamy akivaa vichupichupi nini kama unavyoviona hapo, na pia kwenye pikipiki kali. Lakini kwa hivyo vyote pia hatukuvitarajia tena kuviona katika hii hapa, kwa sababu hii ndio ilikuwa video ya pili kushutiwa. Sasa zilishutiwa kwa haraka haraka, na hata pia kusababisha kwamba yule ambaye alikuwa mwanaume akiact naye ndani ya wimbo huo hakulipwa tena hela mpaka wa siku ya leo, kutokana na jinsi ambavyo wameingia katika hasara.
Bana, mwanadada huyo pia baada ya hapo inapelekea kwamba huenda ndio ilikuwa chanzo zaidi ya kutafarakana na management yake ambayo ilikuwa ikimsimamia, na tumeona pia ilikuwa ni vilio na malalamiko mengi sana akilalamikia management kusema kwa wamempokonya mtandao wake wa YouTube ambao ulikuwa ukiongoza zaidi. Mwaka 2003 aliwahi kutoka East Africa nzima pia sehemu ya 52 kwa wale ambao wanaotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Bana, hiyo ndo ilikuwa siri kubwa ambayo huenda ukuwa unaifahamu na Esther Mamy mara nyingi sana haizungumzii ili kwa kuhofia pia hata project nyingi ambazo zinaweza zikawepo huenda zikafanyiziwa mengine. Bana, ndo hilo ambalo katika siku ya leo nimetaka tu kufahamishana hivi habari tamu ambayo iko hivyo. Basi endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili wenzao pia wenzako wafurahie kile ambacho kinachotokea. Hii ni MWK TV Today Now, ni Spito Jalas, mtoto mama I Zakla kwangu jina.